Ni siku ya tatu mtayariwa na ni siku ya mwisho au ya lala salama ya maonesho haya makubwa ya kimataifa ya utalii ambayo yamejulikana kwa jina la Karibu Kili Fair 2024. Pamoja nami nipo na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, ambao kimamlaka ndio custodian wa kuutangaza utalii wa Tanzania, na huyu ni Ephraim Mafuru.
Ya Doto, hamasa kubwa ambayo tunaiona hapa ni kwamba zaidi ya makampuni 460 kutoka nchi zaidi ya 50 duniani wako hapa Tanzania, wako hapa katika viwanja vya Kisongo jijini Arusha. Tunachokiona ni kwamba utalii wa Tanzania unakubalika na bidhaa za utalii wa Tanzania zinaendelea kukubalika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana tulivyotangaza maonesho haya watu wamekuja. Kwa hiyo niwapongeze sana sekta binafsi, kampuni hii au taasisi iliyo organize Karibu Kili Fair, na sasa naambiwa ni mwaka wa 5, wanaendelea kufanya vizuri. Ndio maana kama walivyoshuhudia kuanzia siku ya kwanza uongozi wa wizara nzima ya Maliasili na Utalii ulikuwepo hapa. Lakini kikubwa tunachofanya kama taasisi, baada ya Mheshimiwa Rais kufanya sehemu yake, wizara kutoa sera ya utalii, kazi yetu watendaji ni kutekeleza. Hiki kinachofanyika ni kutekeleza kwa vitendo sera ya utalii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutangaza utalii, kutangaza fursa za uwekezaji na kuwapa watu fursa ya kujionea fursa zote zilizoko hapa nchini Tanzania.
Karibu Kili Fair 2024 unafikiri ni daraja muhimu katika kuchochea sekta ya utalii na kutimiza azima ya serikali ya awamu ya tano ya kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025?
Kabisa. Kwanza naomba niwadhihirishie Watanzania tunakoelekea kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais ya watalii milioni 5 inawezekana. Mwaka jana tulikuwa na watalii milioni 1,800,000 wa kutoka nje, na mwaka jana huo huo tulikuwa na watalii milioni 1,900,000 wa ndani. Kwa tayari tumeshafikia milioni 3,700,000 kwa mwaka. Kwa gap iliyoko ya kufikia milioni 5 itawezekana. Mwaka huu tutapiga zaidi ya milioni 2,500,000 na mwaka unaofika tutamaliza hiyo milioni 5. Naomba nikuhakikishie Doto, kupitia maonyesho kama haya tunamaliza Karibu Kili Fair mwezi huu, tunahamia Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kuwaalika Watanzania wenzangu, makampuni ya utalii Tanzania na makampuni yanayotoka nje ya nchi wajiandae sasa. Mwezi wa 10 tuna tamasha kubwa sana la SITE, Swahili International Tourism Expo, linaandaliwa na TTB na wadau wa utalii Tanzania ili tuendeleze azma ya Mheshimiwa Rais ya kutangaza fursa za uwekezaji na vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania na vingine haviko katika nchi yote duniani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.